Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Bado yuko zake kule South Africa na anazidi kutoa hapa. Jana niweza kukupatia bwana kwamba Zuchu aliweza kutoa kionjo cha wimbo wake ambao unaitwa Shika, moja kati ya ngoma fulani vya mapiano iliyosimama vizuri, imenyoka kwelikweli. Akawa anatoa challenge akiwa anacheza na kuimba na nini, unajua zile. So hajakomea tu hapo bali ameendelea kuonesha userious katika jambo lake. Ameposti tena video nyingine bwana hapa akiwa anaimba na kucheza huo wimbo wa Shika, challenge kama zote, unaona bwana, challenge kama zote. So mimi nadhani tuangalie jamani hiyo video chap chap, alafu nitakupitisha kwenye comment za watu hapa tuone wanasema nini kuhusiana na huu wimbo wa kwake Zuchu ambao kaweza kutoa kionjo chake. Akaja akasema kwamba wala hamna tabia, kwamba waja mna tabia mbaya kweli kweli, kwa hiyo mnajifanya hamjasikia kionjo cha wimbo mpya wa Zuchu unaitwa Shika. Anasema ila leo jamani Zuchu kapendeza kweli kweli. Akaja akasema sasa tunakuwa maroboti kwenye maklabu jamani. Anasema kucheza gani huko kama maroboti. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Ameandika Kifaransa, acha ni translate. Anasema kwamba hiyo ndio inaitwa kazi ya usanii. Anasema kwamba kwenye game bwana, siku zote unaangalia kitu kilichoko trending na wewe unaenda na hicho hicho, sio unaenda na vitu ambavyo haviko kwenye trend. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema oh, kumbe hilo ndo game linahitaji hivyo, kucheza kama marobot. Huyu akaja akasema kwamba mtakoma mwaka huu, cha msingi ni kwenda na trending. So hapa anasema cha msingi ni kwenda na trending, ndo game linataka hivyo. Sio wenzako wana vitu fulani, wewe una vitu vyako vingine. Huyu akaja akasema Mondi naye chefu, sijui alivurugwa na nini hapa, mbona mimi sioni uzuri wowote. Huyu akaja akasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba eti akaandika kidogo hapa mambo sio mazuri ya wazazi. Huyu akaja akasema pia kwamba katutoa kwenye chapati katuleta kwenye gimbi. Anasema upuzi mtupu yani. Huyu akaja akasema kwamba du, yani mpaka mseme na hamjasema. Anasema mtoto anadili na game tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo kwamba alivyosimama uliona au unatudanganya mpenzi wetu. Kwamba alivyosimama uliona au unatudanganya mpenzi wetu, sio maana gani? Yakaja akasema kwamba okay, kama Beyonce my dear, yani Zuchu ni kama Beyonce my dear. Yakaja akasema kwamba hata mseme nini, anasema hii ngoma lazima itahiti tu. Kwamba bwana Zuchu akitoa kitu chochote, alitoa hani, watu wakawa wanacheka na nini, watu wakasema bwana katika nyimbo zote ambazo Zuchu kaweza kuzitoa toka ameanza mziki, Hani ndo wimbo mbaya kuliko zote. Lakini yani mpaka sasa hivi tunavyozungumza Hani inafanya vizuri kweli kweli na ina mpaka sasa hivi chapati hapa naona official dancing tu ina mwezi mmoja milioni 2. Hani yenyewe ina milioni 15 miezi miwili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Zuchu bwana Diamond Platnumz anasema pia mtoto huyu bwana kashalijua game lilivyo. Kwa hiyo bwana akitoa kitu chake maana yake anakuwa analenga soko fulani. Kwikwi watu walicheka sana, lakini official dance tu mwaka mmoja na milioni 40. Kwa hiyo unaweza kuona hapa isee, huyu mtoto upepo wake sio wa nchi hii, ni hatari mpaka hatari tena. Haya, ni hatari mpaka hatari, ni hatari mpaka hatari tena. Yakaja akasema kwamba bangi yake anachanganya na ugoro huyu binti. Eti kwamba Zuchu bwana bangi yake anaichanganya na ugoro.
Huyu akaja akasema kwamba asituchoshe sie bwana, na manyimbo gani hayo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba no, sio kila muziki lazima kwamba no, sio kila muziki lazima ukuchoshe. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu sasa hata awe amekohoa biti nzima lazima itahiti tu. Anasema nyota hazizimwi hovyo. Unaona bwana kwamba Zuchu bwana hata kama awe ni kukohoa tu biti zima, biti zima kama ambavyo tulimuona Steve Mweusi alivyoimba ngoma yake ya kulia tu mwanzo mwisho ikapostiwa mpaka na Snoop Dogg. Kwa hiyo mtu unaweza kufanya kitu cha ajabu ambacho yani hata producer mwenyewe akasema du, hii mbona kama ni maajabu, lakini ikaenda hewani. Watu sasa hivi wanapenda kuvaibika tu, hawapendi vitu vile vya serious. Madawati ya shule yamepungua, shule fulani imewaka moto, jamani twendeni. Yani nyimbo kama hizo zinapata views wachache sana, zile ambazo zinazungumzia maadili, zungumzia kuhusiana na majanga mbalimbali. Lakini nyimbo sasa hivi ambazo watu wanazimba mapenzi mapenzi, mapombe pombe, kukohoa kohoa ovyo ovyo, maana hizo ndo zinazohiti zaidi. Umelipata vizuri eh? Yakaja akasema kwamba alafu hata awe okay, amerudia comment kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana katudharau sana jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba if you don't like kwamba if you don't like it, anasema please nenda kwa nyimbo ambazo zinakubamba. Yakaja akasema kwamba hiyo mikono anavyofanya utasema ni robot inaletwa, kwamba inaletwa inapandishwa. Yakaja akasema kwamba ameishiwa naye sasa hivi apumzishe mashairi kwamba apumzike, mashairi yajirundike kichwani kuliko kutuimbia ujinga kila siku. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hii ndo pisi ya Simba la Masimba Dangote. Huyu akaja akasema mwaya, kwani kuna tatizo? Kwa sababu kwamba nyimbo hizo hizo tu kila siku, staili za kucheza ndo usiseme, kwa kifupi upuuzi mtupu. Kwa sababu kwamba anasema huyu naye vipi? Nguo za Mondi kajiachia yeye sasa hivi. Akaja akasema yeye aimbe tu anachojisikia cause yupo kwa lebo kubwa. Naona sasa hivi anatuletea ubwabwa tu. Anasema ubwabwa ubwabwa, baadaye chapati chapati. Akaja akasema kwamba akakojoa akalale kuimba, amwachie Nandy. Anasema kwamba yeye aendekeze mapenzi na ujinga kwa mwenzie. Kwa sababu kwamba hamna msanii anabebwa na lebo. Hamna msanii anabebwa na lebo. Yeye Wasafi tu sioni ana lakini anaonyesha kwamba hamna msanii anabebwa na lebo kama yeye. Anasema kwamba sioni anachoimba. Hivi unaweza kwenda nchi za watu kweli ukaimba unamtafuta hani au kwikwi? Akaja akasema kwamba hichi kishumundo, anasema kwamba kisabuni kina waweja, sijui maana gani huyo. Akaja akasema kwamba na kwa staili hii, anasema kwamba ya kuzoom kidogo ndo anaonekana. Yo. Akaja akasema jamani jamani, au basi kameanza kufanana kweli na Mama Dangote hadi ukauzu. Do,